Tunaendelea kusherehekea makombe. Wanasema sio treble, sisi tumesha ilebo hivyo, tunaamua tu sisi kuita jina tunalolitaka kwa sababu sisi ndio tuna mataji yote matatu. Kwa hiyo kama ni treble ya kizungu, sisi hatuhitaji hiyo ya kizungu ilivyopangwa, tumeiita ya Kitanzania. Makombe yapo, naona picha nyingi zimesambaa kwamba kombe lile kombe ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kutolewa na Azam Media kwa mshindi wa michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kwa maana ya thamani yake kwa kutengenezwa na material yake. Kilichotokea ambacho kinasambaa na watu wanakisambaza mtandaoni, lile kombe huwa, yani yale makombe huwa kuna wakati yanasafishwa. Yani huwezi tu ukaliweka likakaa vile, kuna wakati ambao labda limepigwa vumbi atakuwa lisafishwa. Kwa hiyo wanaweka screw kwa ajili mnafungua hiki mnakisafisha peke yake, hiki peke yake mnarudishia. Sasa kwa sababu sisi ni wengi, huyu kalishika, huyu kalishika, ile screw ikawa imeregea. Lakini kombe lipo, liko imara, zuri. Na kwa kweli hata kama tungekuwa, kwa sababu unajua kwenye ligi hizi au michuano mnashindania kitu ambacho hamjui, mnaambiwa tu kuna taji. Kwa hiyo hata kama mwisho wa siku wangetupa mic tu hii hapa ina lebo ya Azam Sports Federation Cup. Ndio hiyo hiyo, sisi tumeshinda, wengine wameshindwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Azam kwa taji lile zuri, na wametuahidi kwamba kulingana na vile hakuna sehemu ambayo tunaweza tukapeleka wakafix. Kwa hiyo tutalirudisha kwa wao wenyewe Azam, watakwenda kufix, litarudi likiwa shamra shamra. Tumeambiwa hatuwapelekei leo, watu wana hamnalo bado. Kwa hiyo tuendelee kulishika hivyo hivyo, watu wapige nalo picha, litakapokuwa tayari tuwarudishie ili waweze kukamilisha.